Hey, yeah. Commando.
Logic Sound.
Yeah. Mpaka kili na sweti. Yeah. Mina kili na dedi. Yeah. Kama zombi la Kiswahili. Hey, leo jini kunywa maji.
Sindo kale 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 kale.
Hey.
Tanga Manyara.
You already know what it is, yo. Noma kweli yani.
99.5 Ice FM Radio Makambako.
Kutoka maskani.
Nyumbani kwanza, nyumbani kwanza, nyumbani kwanza.
Ouje kutoka maskani hapa, moja, mbili, tatu. Noma sana, ilikuwa kipindi hicho ambacho Masai the Don yuko hai na anafanya vizuri kinoma noma. Ametisha sana kipindi hiki, alikuwa na back to back moja nzuri sana, na baadhi ya watu wakaanza kuona mbona kama Masai ashatoboa, lakini ile spidi ikaja ikapungua. Sijajua ni kutokana na issue za kusimamia watu au hizi michongo za Logic Sound, lakini tuliona tobo kwa Masai hiki kipindi aliachia mawe mawe mawe, alafu naona ni ngoma fulani hivi ambazo zilikuwa kali kinoma noma. Niko naye hapa, nitapiga naye story nyingi sana. Ngoma inaitwa Handsome.
Nimechill na mademu fulani na mibaba iko furu kichwani, sema ah hey.
Nikupe miwani je hiyo mwanangu, naomba uvae miwani mwanangu. Wao wasemaje? Toa pama hilo.
Ah, tu
Wewe unakaaje kama na wewe sio msanii mwanangu?
Ah, kwa
Sasa tu.
yeah.
Wanasema navimba, navimba, wanasema navimba, navimba, wanasema navimba, navimba, wanasema navimba, navimba. Stori stori za nini mtani, mara fulani katoka na fulani, viji mambo fulani kwa fulani. Watu wote wanacheza, masista du viuno wanalegeza, meza du acha kujipendekeza, ukijikweza tunakumeza.
E bana, ambaye anaitwa Big Handsome ni Masai the Don, moja kati ya watu ambao wanafanya poa kinoma noma enzi hizo, au vipi bana? Yo Masai, inakuaje babu?
Yeah. Good ding.
Kwa vizuri kabisa, sherehe au sio mwanangu?
Niko fresh. Yeah, boss. Yeah.
Hongera kwanza kwa Logic Sound. This time around mwanangu, nimepokea ngoma nyingi sana kutoka Logic Sound na naona hatua kwa upande wangu, najua toka tumeitambulisha mpaka wakati huu kuna tobo fulani naliona.
Ufanyaji wako kazi mzee, hongera.
Hongera kwa hilo.
Nashukuru sana.
Toka tumeanza kuwa busy na Logic Sound, Masai kwenye kazi zake sio vile. Kuna track umeachia juzi kati umefanya na Kino kitu kaa hicho, lakini hujaiwekea nguvu kubwa katika promotion kama ulivyokuwa unafanya kwenye hizi.
Yeah.
Nini ambacho kinaendelea kwako sasa hizi kwenye muziki?
In short Gami, unajua mimi na mambo mengi sana. Yaani majukumu ndo yananifanya nisibezi sana kwenye kupush kazi zangu kwa sababu kuna watu wengi wanahitaji msaada pia. Unajua mimi nimefanya back to back pale kati, zikawa zina hit sana na hatimaye kuna baadhi ya vitu ambavyo vimenifanya nimepiga hatua. Kwa hiyo huwa najisikia tabu sana kuwaacha wenzangu ambao wanafanya vizuri pia kuwapa nafasi. Mimi natamani kila mmoja afanye kitu kizuri na mtu anayefanya kitu kizuri napenda sana kumsupport.
Poa mzee, Kino Top 20 anasumbua kinoma noma.
Kino Idea na ngoma kubwa sana mpaka sasa hivi ana mradi mpya, lakini sasa tumesema ngoja kwanza kuna mission ambayo tunaifanya kwa ajili ya kufanya promotion ya hii ngoma. Kwa hiyo nafikiri soon Kino Idea atakuwa back na ngoma yake kubwa. Kwa hiyo mafans wa Kino Idea wakae attention kwa ajili ya kupokea hiyo kitu.
Hajaanza kuvimba.
Hajaanza na hajawahi kufanya hicho kitu, ni mdogo wangu afu ana heshima sana kuliko kitu kingine.
Sema hongera, sasa hizi mwanangu ana smartphone nini, tutachekiana hadi WhatsApp mwanangu. Mimi naona wasanii wengi sana wanakuja hapa hawana simu, hawana nini. Umeona bana?
Nashukuru pia.
Hongera kwa hilo mwanangu, umetisha sana. Au vipi bana?
Asante, nashukuru.
Turudi kwenye point zile ambazo zilifanya mimi nikupigie simu. Sasa hizi kuna watu wengine wamekuwa na hashtag hadi wanakera. Wana hashtag yao moja inaitwa hatuna ubaya.
Au sio?
Afu imefika stage wana force mpaka sehemu zote zile ambazo wanasimama wanasema hatuna ubaya. Yaani imekuwa kama slogan yao, lakini hii hatuna ubaya nakumbuka kama wewe pia umeikoleza, umekuja kuibold yale maandishi mara baada ya kuandika ile post yako ambayo ulikuwa umesema kuhusiana na B2K, jinsi ikiwa ni msanii ambaye yupo chini ya Starbeats, lakini kazi kubwa sana naiona inafanywa na Logic. Na kusomea kama ulikuwa umefuta, mimi ninayo, nili screenshot. Yaani ninayo kumbukumbu. Sitaki kuonekana mbea mzee. Uli screenshot ile WhatsApp ya B2K ambayo inasema sina ubaya. Sasa hizi amerekebisha sentence inaitwa hatuna ubaya tena. Sio sina ubaya.
Okay. Okay.
Ukasema huwezi kusema huna ubaya wakati huonyeshi sapoti. Kumbuka hata wewe tulikusapoti mpaka watu wakakufahamu. Acha roho mbaya dogo. Umeona bana, lakini toka nilivyoisoma hii nafuatilia sana status za B2K nyingi sana. Saizi kila anachoweka anaweka hatuna ubaya. Yaani inakuwa kama anakujibu hivi. Umeona bana eh? Mshakutana hapa katikati.
Sijawahi kukutana naye na sina mpango wa kukutana naye, lakini yangu umeona. Mimi ni mtu mzima gani? Tuzungumzie mziki, tusizungumzie hizo mambo sana kwa sababu tutafika ambako sio kuzuri.
Hizo mambo zipo ndani ya mziki na ndio maana tuko hapa. Yaani tunachofanya ni kuongea. Mimi nimeongea na B2K unajua, nishaongea naye, imebaki kuwa zamu yako. Mfano kama saizi naona wale jamaa kama juzi nimeona pia wametambulisha msanii wao mpya. Umeona bana?
Okay. Yeah.
Lakini pia nimeona Logic Sound tumevaa viatu vya Jay. Yaani tunahakikisha ngoma inasogea na imekuwa support kubwa sana ambayo Logic Sound wanaifanya kwa Jay. Na unakumbuka kama Jay pia yuko chini ya wale Starbeat. Sijui kama ametoka au ni aje. Eti Jay uzuri huko hapa. Ni bado Starbeat boy au umeachana nao kabisa?
Ya, hapana, mimi siwezi kusema mimi nimeachana nao kwa sababu mimi ni mwanafamilia wa Starbeat Boy. Ya, huku Masai yeye mimi nilikuja alibless mchongo wa kufanya ngoma kwa sababu aliamini uwezo wangu. Akasema hivi, dogo, mimi yani sitopenda nikuone bado unahangaika wakati mimi mwenyewe kakako na uwezo hata wa kusupport kipindi hicho. Mimi sijui labda kati ya yeye na B wana ugomvi, kwa hiyo mimi sielewi.
Lakini bado ni Starbeat boy.
Yeah.
Au sio? Basi hilo limeisha. Nilikuwa nadhani umehama. Masai, kwa nini Jay? Kwa nini Jay na sio mtu mwingine?
Okay, iko hivi. Gami, labda kitu ambacho watu hawakifahamu, naomba wakifahamu sasa hivi. Jay sio kwamba mimi nilimtafuta. Umeona? Jay alikuja kwanza studio Logic Sound, akakutana na Prince Beats ambaye ni producer wangu.
Okay.
Kwa hiyo alifika pale akaomba, brother, naomba nifanye kazi. Prince akamwambia kuna utaratibu hapa na kuna mtu ambaye Anasimama hapa. Kuna CEO au manager wa hii ofisi. Kwa hiyo lazima tukae tuongee afu abless. Umeona? Kweli Prince alikuja siku ya pili yake kuniambia bwana dogo alikuja pale hivi na hivi na hivi. Nikamwambia poa, haina shida. Baada ya hapo nikamwambia na nilimpa agizo na nini Prince, nikamwambia Prince sina namba yake. Akampigia Prince simu, Jejo akaja pale ofisini, nikamwambia hey, dogo wewe umesema pale unahitaji support, lakini mbona wewe uko chini ya mtu, itakuwaje? Jejo nilisema sikusema?
Nilisema.
Au sio?
Oh yeah?
Yeah.
Kwa kama nilisema ina maana anadhihirisha kwamba nilisema. Kwa hiyo nikamuuliza maswali ambayo nilimuuliza, nikajiridhisha pale, akaniambia kweli mimi niko Starbeat lakini sijakataliwa kufanya kazi sehemu yoyote. Umeona? Kwa hiyo unaweza nikafanya kazi fresh. Nikamwambia sawa, wewe mimi nakuruhusu nenda karekodi nyimbo hata zozote zile unazotaka kurekodi, hata ziwe 100, 1000 sawa. Kuwa huru, yani jisikie huru kwa sababu mimi sijaweka limit ya pale kusaidia watu. Mimi nikiona mtu ana uwezo namsaidia. Kwani simsaidie kitu kizuri tunasaidia tu.
Oh yeah?
Kinaenda, umeona? Kwa hiyo nikamwambia fanya ngoma yoyote unataka kuifanya. Pale akafanya nyimbo hizi mbili. Alipofanya nyimbo mbili, siku moja Prince akaja na beat pale ofisini akamwambia bro, kuna msanii mmoja nimemtengenezea hii beat. Sasa sijui kama anaweza kapita huko. Nikamwambia beat hebu nisikilize. Weka hii beat, nikaona bro Jejo anakaa humu. Nikamwambia wewe Prince, hiyo beat mtu ataharibu hiyo, mpe Jejo afanye kazi.
Oh yeah?
Nikampigia simu Jejo. Bahati nzuri hata kumpigia simu anatokea. Nikamwambia Jejo, usiingie hapa dukani kwangu, nenda studio kakutana na Prince, mwambie kuna beat hapa, afu nataka uumize beat ichakae. Akaniambia poa bro, hapo limeisha. Akaondoka kaenda studio, akafanya kitu cha kufanya, akamwambia bro, shaua huku. Nikamwambia poa, haina shida. Nikamwambia sasa sikiliza, mimi sisimami na promotion za kazi zako. Wewe upo kwenye ofisi ya watu.
Oh yeah?
Sawa? Wewe utasimama kama wewe kwa sababu mimi na support tu kurekodi, si support kitu kingine. Na pale mimi hata Kinoid, mimi sisimami kama meneja wa Kinoid. Nilisema meneja Kinoid atafute meneja ambaye anaweza akasupport kazi zake. Mimi na bless kurekodi. Labda nifahamike hapo sasa.
Kwani Kino si uko lebo kabisa yule?
Nisikilize kitu. Nisikilize mimi. Nimesema Kinoid yupo lebo kurekodi. Hayupo lebo kwa maana kwamba yani mimi nasimamia kila kitu. Ila panapobidi kusaidia mimi nasaidia. Si umeelewa?
Oh yeah?
Yaani kama kuna meneja au kuna mtu anataka kuwekeza kwa Kinoid, Luxa.
Lakini ataendelea kuwa chini ya lebo ya Logic.
Yaani yule ana rekodi Logic Sound. Yani yule nimebless mimi kurekodi, gharama za kurekodi ngoma, hata ziwe ngoma milioni atarekodi Logic Sound. Lakini mtu wa kupushi kazi zake, kusimamia promotion na kila kitu, amtafute. Yeye ndio hivyo, tushakubaliana. Umeona? Kwa hata huyu pia na Jejo, mimi nilibless kurekodi, sio kufanyaje, kusimamia promotion. Lakini baada ya hapo sasa nikaona kama dogo kuna vitu fulani vimesusiwa kati hapa, umeona? Nikaamua tu niache kama ilivyo. Nikamuuliza dogo, vipi, mbona kama mambo hayaendi, kuna nini? Sababu bro, pale kuna jingo nataka ikae ya ofisi fulani. Nikamwambia hii ni ofisi nyingine na ile ni ofisi nyingine. Labda tungekuwa tumeshare, labda ma producers wameshare idea mle ndani, kuna vitu vimeguswa vya fulani na fulani, wao wangejua, angekaa fulani, angekaa fulani, kama wanavyofanya wengine sehemu zingine.
Ni ambacho amesusa kwa Jejo.
Ni promotion, kwa sababu ngoma si hiyo, ngoma kubwa sana, na hiyo ngoma inaweza kaenda, lakini sasa ndo promotion na kusimamia michongo mingine ili dogo asogee aende ambapo panatakiwa kwenda. Ndio hivyo imesimama, na hakuna ambaye amewahi kumposti dogo kufanya nini, kushare cover, yani kitu chochote ambacho kimeenda na hizi kazi.
Kwani Jejo, utaratibu wa kuachia ngoma Starbeat kwa kama wewe msanii pale uko vipi? Una mamlaka kuachia ngoma mwenyewe au lebo yako au wao ndo wanaachia track zako?
No, hapana, kwa sababu bro iko hivi. Mimi ambavyo Starbeat ambavyo wanasimamia wao, mimi nisharuhusiwa ngoma popote nafanya naachia.
Unaachia mwenyewe.
Hata mimi mwenyewe naachia. Hata hivyo hii ngoma ambavyo naachia, nilimpa kabla bro taarifa, nikamwambiaje bro B2K, kuna ngoma nataka kuachia. Akaniuliza maswali fulani kwamba vipi fresh, lakini nikamwambia mimi fresh, akaniambia fresh achia. Yeah.
Na masharti yao kipindi ambacho wanakuruhusu kwenda kufanya track kwenye studio zingine walikwambia yapi?
Hivyo. Hakuna sharti ambalo mimi nilipewa zaidi zaidi mara ya mwisho ngoma ambapo ilibidi ifanyike mixing sehemu zote mbili kwamba wa share idea kati ya producer Starbeat na Logic. Ila nahisi zilitokea tu hizi nani hapa na pale, watu hawakuelewana, ikawa mixing inacheleweshwa. Ikabidi sa Masai amwambie Prince bwana malizia ngoma Douglas, hiyo ngoma ni kali. Mara mwisho mimi naambiwa na B2K itabidi uwe una sign ya Starbeat, uwe unaitembea nayo popote pale. Ila Nilivyokuja huku na wao wana masharti yao kwamba bwana, hatuwezi kuweka jingo Stabit kwa sababu haijahusika chochote. Na mimi nikasema safi, kwa sababu bro mimi nishamwambia kwamba bwana mimi naachia ngoma na kaniuliza maswali fulani. Mimi nikaona safi, wacha niachie ngoma.
Kwa huenda jamaa akawa hajasupport kwa sababu hakuna logo yoyote kwenye track, sio?
Yeah, hivyo yani. Ila hata hivyo Brogami ngoma ipo kwa Mwanga. Ile nani yake audio yake ina cover ambao nani pana nembo ya Starbit Boy. Hata yeah, Yeah, hata ukiingia utaiona.
Kwenye cover ya wimbo. Oh yeah?
Yeah.
Mimi nilishaona, niliona pia YouTube kitu kama hicho.
Yeah.
Au sio bwana?
Yeah.
Na sometime lakini sheria za lebo huwa zinakuwepo kwenye kuhusiana na kuweka alama. Kwani haimaanishi alama ikikaa kwenye ngoma kama wao ndo wamefanya ngoma. Si ile inakuwa ni alama tu ya kutambulisha lebo yao. Fanya ngoma, ngoma inachukuliwa na watu wanaenda wanaingiza jingo sehemu nyingine. Sasa hiyo mfano ukija kuikuta imetokea unafanyaje?
Huo ni wizi wa kazi ya mtu, kwa sababu hiyo kazi ni ya kimiliki ya mtu. Studio ni mali ya mtu, ofisi yako ni mali yako. Kwa hiyo sign ya kwako inatumika kwenye ofisi yako.
Ile sign haimaanishi haimaanishi kurekodi, haimaanishi kufanya ile kazi. Inachomaanisha ni kutambulisha kwamba huyu ni mtu ambaye yuko chini ya. Haina maana kwamba ikikaa saini au ukasikia mle ndani labda Gami D, haina maana kama mimi ndo nimeimba. Umeona bana eh? Lakini inaweza kaa inamaanisha kwamba huyu jamaa yuko chini ya Gami D.
Unaweka kama uko chini ya. Lakini inategemea sasa
Yani mfano kama angeweka hiyo, ingekaa hiyo labda Starbit Boy, inamaanisha kwamba sio kama ngoma imefanywa na Star Beats Record, ila huyu msanii anayeimba ndo yuko chini ya Star Beats.
Inategemea sasa mchango upi umeonyesha mwanzoni. Ndio maana dogo amefunguka hapa, Gami wewe muelewa. Sikiliza. Dogo amefunguka hapa, amekwambiaje?
Nawaelewa sana mzee.
Amesema
Yaani nawaelewa kinoma noma.
bwana. Sikiliza, dogo kakwambiaje? Kwambia shida ni pale mwanzoni kwamba nafikiri tushare sana kwenye hiyo point kwamba kwa nini logo, kwa nini kile. Lakini tuangalie tuna support vipi huyu mtu, kwa sababu tukisema tuanze kubishana sana kuhusu logo, kuhusu jingo, sijui kuhusu nini, nafikiri tutakuwa tunamkwamisha dogo. Lakini dogo, hii ngoma ni kubwa na mimi nilikuwa nataka tu nimwambie
Mbona dogo mwenyewe unafikiria anafikiria kukwamishwa? Hichi kitendo tu cha kuongelewa hivi tunahakikisha ngoma hapa mazee. Alafu ngoma kubwa sana kama hujajua yani.
hamna. Hii ngoma ni kubwa, yani hii ngoma inaenda.
Kwa dogo mwenyewe anafurahia hii.
Hii ngoma inaenda na ipo sehemu mbalimbali na ishakuwa kwenye platform mbalimbali huko. Kwa hiyo nafikiri mimi nilikuwa nataka tu nimwambie dogo kwamba tuache mambo ya kitoto, sisi ni watu wazima. Unaelewa?
Nani sasa huyo? Huyu dogo Jaijo.
Huyo dogo, yule dogo yule.
Dogo gani?
Si dogo yule?
Nani yani?
Ah bwana yule bwana.
B2K.
Ah bwana mimi sielewi.
Ndo aache mambo ya kitoto.
Yule aache mambo ya kitoto, tufanye kazi.
Alafu Masai, hivi mimi naona kama kuna migogoro kati yako na B2K unajua.
Hamna migogoro.
Na B2K niliwahi kuongea naye hapa. Akaniambia unajua brother Gami namshukuru sana Mkwizo amenisupport sana, nilishamfuata mtu kama Masai sikufichi yani. Masai vipi Masai mbona anavimba sana mzee?
Alafu mimi simvimbii. Unajua katika watu ambao walikuwa wanamsupport, hata ukimuuliza mwenyewe atakwambia nimemsupport kwa asilimia kubwa sana. Hata kipindi cha nyuma ulikuwa unaona nikiposti kazi zake nafanya nini, unaona akipita akiomba hiki tunasaidiana hapa na pale. Kwa hiyo sitaki tuzungumzie sana hizo mambo kwa sababu mimi najua kitu gani kimetokea na kwa nini.
Wewe ndo unaonekana mkorofi wewe.
Inawezekana pengine mimi ni mtu mzima nimemkosea yeye, au yeye mtoto kanikosea baba.
Yaani mtoto B2K amemkosea wewe baba.
Yeah.
Do, bana. Ah jamaa mimi sijajua kuna kitu gani ambacho kinaendelea kati yao, ila nilipiga story hapo kama unanisikiliza siku zote. B2K anasema shaomba msaada kwa Masai, Masai akakaza akamwambia huwezi kunijia mimi hivyo. Hivi ni kweli?
Inawezekana alikujaje sasa?
Alikuwa anaomba kitu gani? Noma kweli, haina noma mazee. Kwenye swala la hii track sasa hizi promotion for real, nyinyi ndio mnafanya promo ya ngoma.
Gami tumesimama na dogo kwa sababu unajua akikosea Juma usigombane na Asmani. Yeah. Kwa dogo tumebless mchongo, ngoma tuliiachia kiroho safi, dogo hajatoa hata shilingi 10 ya kwake studio, hajalipa hata 100. Sawa. Kwa hiyo nikasema kwa nini sasa dogo tumkunjie? Alafu kwa nini dogo tusimpe njia ngoma yake ikaenda? Ngoma kubwa sana inaweza ikaenda hata bila kuanza kuwa na kiki za watu. Kuna dogo moja litamka kwamba oh anafanya kiki ili ngoma yao iende. Hii ngoma ni kubwa, namwambia hii ngoma ni kubwa, haiwezi kwenda kwa kiki na ngoma zake hata moja ukisema upige ngoma zake hata moja ishiki kwenye hiyo ngoma. Ngoma ni kubwa sana.
Leo imekuwa ngoma ya kwanza kwenye Zero Planet, imekuwa ngoma ya kwanza na sio jambo rahisi sana ngoma Underground kufungua show mwanangu.
Amen.
Yeah.
Yeah, ni kweli mimi nashukuru kwanza CSO kwa sababu mna support kubwa sana kwa michongo kama na mmegundua kwamba kitu kizuri. Na udogo mimi sikufichi gani. Udogo anabeba magunia sokoni. Namuonea huruma sana na sina uwezo wa kumsaidia. Sina nielewa. Sina uwezo wa kumsaidia pakubwa, lakini ningeomba tu wadau kama wapo wajitokeze kwa ajili ya kuwekeza kwa udogo, anaweza sana.
Au sio?
Yaani namuonea huruma. Unajua alikuja jana amechoka sana jioni. Alafu anakoa akaniambia bro, yani kazi ile ni ngumu, yani hapa mpaka kifua kinaniuma.
Au sio?
Nikamwambia dogo, hiyo kazi haikuwa size yako, lakini sasa
Jejo uliniambia pia unafanya harakati za video.
Yeah.
Umefikia hatua gani?
Kilichobaki kwa sasa hivi ni director kuja Makambako kwa sababu ana project nyingine nahisi anakuja kufanya. Kwa hiyo anataka aunganishe vimeo vio viwili ili aje kwa faida.
ambao wanasikiza kipindi hiki muda huu walijue hilo kwamba tuondoe tofauti, tuwapushi vijana ambao wana uwezo wa kufanya kazi na tusipende kuwa na majungu na maneno ya hapa na pale, tunapoteza muda. Yaani saizi hakuna time ya kupoteza, tufanye kazi.
Bado hit song yako ya kwanza mwanangu.
Zipo kibao, zipo nyingi sana.
Acha mambo zako bwana, hit song gani nyingine ngoma kubwa kama hii mwanangu?
Serious. Zipo kibao.
Ambazo zipo studio hazijatoka.
Zipo nyingi sana.
Ambazo hazijatoka au kuna zingine zishatoka?
Hiti zipo nyingi mtaani.
Ngoma gani bana Prince bana, acha mambo zako bana.
Zinakuja au usipate shida.
Zinakuja.
Zipo nyingi.
Zinakuja.
Sana sana.
Au vipi bana eh?
Yeah.
Haina noma mwanangu, nimefurahishwa sana na kile ambacho unakifanya kwa kipindi hiki. Big up sana mwanangu.
Good, asante sana.
Nataka kufahamu feelings za hii beat. Manake naambiwa wewe ndo uligonga beat, then Masai akampoint kama JJ anaweza akafanya akatisha zaidi. Ilikuwa na mizuka gani mwanangu siku ambayo tunatengeneza mdundo huu?
Kwanza huu mdundo niliutengeneza kwa dakika chache sana. Cha kwanza. Kwa sababu unajua msanii nilikuwa natengeneza beat na dogo fulani hivi. Alikuja pale lakini hana uwezo mzuri, nikamfanyia beat kubwa kuliko yeye. Kwa hiyo yeye lazima angeelea mle.
Wewe dogo anaitwa nani? Sema nyinyi jamaa nyinyi mna roho mbaya sana. Kwa hiyo mmenyang'anya beat ya watu yani.
Hamna, unajua beat ni mali ya producer kwanza. Kwa sababu sikuuza beat, ila nilikuwa nagonga tu kwa idea, nitaka ni bless beat lakini nikaona beat sio umri wake.
Nafahamu.
Kwa hiyo nikaenda naye kwa bro pale, akasema kuna beat kama tunaweza kumpata msanii akapita humu. Tuka point jamaa apite, tukajua anaweza kupita vizuri sana na aliua. Naona alipita good sana. Nilifurahi sana kugonga beat alafu mtu akapita kama the way mimi nilikuwa nataka.
Panda italia. Anaimba kawaida yani. Unajisikiaje mwanangu?
Unajua kwa sababu inaboa sana. Ya, ingawa umegonga beat kwa idea kali au hisia kali sana alafu mtu anakuja anafanya kitu cha ajabu. Kidogo ina pain kwa sababu mtu anakuwa hajakidhi mahitaji yako wewe ambayo unayataka, kwa hiyo kidogo haikai poa sana kwenye ubongo.
Wakati unagonga hii beat huyo dogo alikuwa anaimba imba bila shaka.
Ya, alikuwa yuko pale anaimba.
Baadhi ya melodi zake mmezichukua mmempa JJ. Alikuwa haimbi hivi kale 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 kweli mwanangu. Kwa sababu hii beat sometimes ukisikiliza unaona kabisa producer alikuwa anapiga wakati msanii anakuimbia yani.
Hamna. Yaani kwa sababu tena dogo alikuwa kwanza alifika akatulia tu. Nigonge mimi yule dogo ana kawaida kuja kugonga beat pale na mbless tu beat kama kawaida bana kaandikie humu. Kwa beat mimi niligonga tu kwa idea zangu, ila baada ya kugonga beat kwa idea zangu mwishoni ndio kaanza kupata idea, nikamwambia unaweza ukajaribu kupita humu kama hivyo. Ila ukishindwa kuiandikia poa utakuja tutairekebisha ikae poa zaidi.
Atakuwa Pikala huyu.
Hamna. Sio huyo, sio huyo.
Nani? Namtamani sana kumfahamu mwanangu. Nani amenyang'anywa biti kali kiasi hiki?
Yeah.
Huyu baba mbea huyu.
Ni jamaa mmoja hivi, jamaa mmoja
Noma sana.
Ni mshikaji.
hivi. Ya, mshikaji.
Au umegonga biti akaanza kuchana mwanangu.
Hamna, alikuwa anajaribu kuimba lakini sema hamna.
Nani? Atakuwa Ditam nini? Sio Ditam.
Yeah.
Sio yeye, sio.
Nani sasa mwanangu?
Noma kweli mzee.
Hamna, sio yeye.
Ashawahi kufanyaga kingoma kikali kikatoka au hajawahi hata kutoa hit?
Ya, ana hiti moja kali sana. Nishamfanyia hiyo ngoma fulani kali sana na yenyewe ni dance fulani hivi. Alikuwa anajaribu kupita kwenye idea kama zile, lakini nikamwambia sasa ndio kufanya muziki wa aina tofauti na hiyo.
Ah, ndio ule amefanya collab na Kino.
Sio huyo, sio huyo.
Eti. Bana noma sana mwanangu. Noma sana. Na vitu gani vingine ambavyo hatuvifahamu kwenye hii ngoma vinaweza vikawa muhimu pia watu wakavifahamu wakati unaandaa project nzima ya hii ngoma, kuanzia beat mpaka vocal mpaka unafanya
Mtu akikaa studio ana produce wimbo. Idea unajua sometimes inakuwa kama ni secret fulani hivi, ni hisia, kwa sababu muziki ni hisia, unakaa kwenye ubongo wa mtu. Kwa hiyo kuexplain ile sana nitashindwa kuexplain, lakini Kuna vitu ambavyo vinakaa tu kichwani, unaweza kuanza kugonga hiki, kaja hiki hiki hiki, baadaye ikawa ngoma hiki.
Wa mwanangu ulionyang'anywa hii biti, naomba unitafute mwanangu ili nijue tu walau unajisikiaje, yani biti ambayo ulikuwa unagongea wewe imemrudisha JJ kwenye map. Kama vipi tukupatia biti yako na ukafanya ngoma yako bana.
Why? Yeah.
Hatukubali yani. Hii biti lazima uimbie, si haki yako bwana.
Yeah, come on bro.
Au vipi bana? E bana, noma sana. Dakika 31 hii hapa, 32 mara baada ya saa 8. Mbona nikimbia Prince?
Nipo mimi.
Wapatie namba washikaji zangu ambao wanapatikana Mambegu, Banawanu, kuna wanangu wanapatikana Kipengele, Njombe, kuna wanangu wako Chimara pale wanahitaji kufanya kazi na wewe, wapatie namba yako.
Yeah.
Okay. Utanipata kwa nambari ya namba 07 55 312 888.
Bana bro, mimi nashukuru kwa support yako. Pili bro, ambacho mimi kitu ambacho nataka niombe ni kwa wadau wangu. Mimi naomba hizi tofauti ziishe. Bro, zifike sometimes ziishe. Kwa sababu gani bro? Tuje tushikamane kwa kitu alichokianza nacho Masai ni kitu, yani ni kitu moja kikubwa sana bro, kwa sababu yani sijui yani nisemaje, yani Masai yani sio ndugu yangu. Yeah, yani tumefahamiana tu hivi kwenye mziki, ila mtu ameonyesha nia ya kusupport kitu kizuri. Sawa, ila kuna maneno yametokea. Mimi naomba haya maneno yaishe. Yule na yule tukae chini, tuangalie tunafikishana wapi. Kwa sababu kama wenzetu sasa hivi Mbeya wanaweza wakalinga, Rayvanny yupo, hizo business yupo, hata kama wao hawajasupport, wamesupport kwa asilimia ndogo, ila wana watu wa kujivunia. Sisi Makambako tuna nani?
Mimi hapa Gamidi. Au vipi jivunie?
Yeah, najua. Ila bro, yani naomba tu ifike time bro, kweli yani tupushiane. Yeah.
Bryson Kivuli ananiambia marumbano ya Masai na B2K yatamfanya JJ kupotea kwa sababu mafali wawili wanapopambana nyasi ndo zinaumia. Alafu the way nikiongea na B2K, nikiongea na Masai, yani ukija kuwasikia hewani ni kama hakuna chochote, yani wako fresh, yani mzuka nange. Lakini hawa wajomba wako sawa. Sasa mjomba huyo hapo, huyo mjomba. Mjomba shafuatwa kuomba msaada kakaza, yani mjomba hataki hata kutaja jina la B2K hapa, anambia yule dogo yule. Nani? Yule dogo. Huyu mjomba huyu. Mimi na mashaka naye huyu mjomba huyu.
Mimi sijajua bro.
Eti Masai.
Yeah, sijajua katikati kinaendelea nini bro.
Yeah.
Hizo domi.
Yeah.
Unavimba sana babu.
Afu hamna, mimi sivimbi bro. Unajua kama ningekuwa na vimba hata Jay asingenikuta mimi. Unajua mimi nampenda kila mtu. Alafu mimi napenda sana kuangalia watu ambao wenzetu ambao wanahangaika wanatafuta. Kwa hiyo sivimbi, sema hizi tofauti ni vitu vya kawaida katika maisha. Mimi naomba tu hizi tofauti ziishe na tufanye kitu kizuri ili tujenge Makambako, tutengeneze icon wala unajua hakuna kitu kibaya. Mimi sina ubaya na mtu, hata mimi pia. Kama anavyosema yeye hana ubaya, mimi sina ubaya. Mimi nilibless mchongo na mimi sio kama nilisimama kwa ajili ya kumchukua udogo. Udogo yuko, yani yuko Starbit. Yani yupo Starbit kama hivyo unavyomuona ni Starbit boy. Vile vile. Ila sasa mimi sio kama nimemchukua eti yupo Logic, hapana.
Yeah.
Mimi sipo naye dogo, ila nimemsupport na nipo msupport. Kama watahitaji niishie hapo fresh. Ila kama watahitaji niendelee kusupport nitasupport pia.
Na usio.
Yeah.
Haina noma mwanangu, fresh.
Fresh.
Una jambo la kukamilisha?
Yeah, ombi langu kwa wadau na wasikilizaji wa kipindi hiki na popote walipo pale. Mimi naomba tu wafuatilie mziki wa Jay Joe na wasupport mziki wake kwa sababu dogo anakuja, dogo yuko vizuri. Na pia kama kuna wadau, kama nilivyosema mwanzo, kama kuna wadau wanaweza kawekeza kwa dogo fresh kwa sababu dogo yuko vizuri na ana uwezo. Isipokuwa tuna B2K mwenyewe nitakuwa alione hilo. Saizi nimemtaja kwa sababu nafsi yangu imesuzika. Kuona dogo naye kuna kitu kimesuza.
Sasa hizo nani? Nani?
B2K, B2K, B2K.
Nani? Nani?
Umesikia? Iko hivi.
Yeah.
Mimi naomba watu wafanyeje? Tofauti ziishe, tusupport muziki wa dogo aende kwa sababu tunataka kujenga nyumba moja.
Yeah.
Unajua sisi ni wajenzi. Tunapokuwa tunajenga nyumba moja tusigombanie fito. Hizi fito tuziache zikae pembeni, kama mtu anataka kuchukua ajengee pale, atajengea nyumba itaisha. Yaani hao wasanii ni matunda yetu.
Oh yeah?
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo tuwasupport. Mimi naomba wadau kama wapo wanaweza kumsupport dogo, wasupport B2K, tunampunguzia mzigo kwa sababu naye anahitaji kusogea mbele. Si unajua hicho kitu. Anataka kwenda. Sasa aweze kawa na mzigo. Unajua umebeba mzigo, unataka ubebe na mzigo mwingine uweze kufika. Kwa hiyo lazima na sisi tujitoe kusupport wana wasogee waende mbele.
Lakini wewe na B2K si sawa tu, mbona naona unaanza kubeba mizigo mingine tena?
Sibebi mizigo. Mimi sasa hivi kwanza muziki nimeacha.
Umeacha mziki? Acha mambo zako, umenitumia ngoma juzi tu afu niambia umeacha lini mziki wewe bwana?
Oh.
Bwana mimi nimeacha muziki.
Huyu jamaa anatudanganya.
Sasa nakwambia leo nimeacha mziki. Kuanzia leo nimeacha mziki.
Mtaona ninavyorudi kesho tu. Hakuna vitu ambavyo vimekuwa vigumu kuachwa kama masuala ya muziki.
Support kubwa sana kwa mwana kwa sababu si unajua tena tunazidi kusogeza dogo asogee.
Ni kama tu
Kwa hiyo mtu mwenye chochote, mwenye kumchangia, mwenye kufanyaje, mwenye nguvu kubwa anaweza kuwasiliana na mimi pia kupitia nambari ya simu 0763 72 86 16, au pia anaweza akamcheki B2K mwenyewe akawasiliana naye akamsupport. Mimi sina ubaya na mtu, na kama anavyosema hana ubaya, na tuzimalize tofauti kwa sababu mimi sipendi hayo mambo yaendelee. Mimi ni mtu mzima.
Yeah, sana mazee. Safi sana, nimependa conclusion imekuwa nzuri kinoma noma. Respect, au sio bwana?
Haina noma dini.
Au je, afu kitu kingine cha mwisho cha kwangu mimi niletee tangazo langu bwana. Vipi mzee?
Tangazo lipi bro?
Si lile la Logic Sound lile mwanangu.
Ah, okay, haina noma.
Au sio bwana?
Haina noma bro.
Eh bana, sisi tumekamilisha kwenye Zero Planet SFM na wanangu nimepiga nao story nyingi sana nadhani. Conclusion imekuwa nzuri zaidi au vipi? Mwanangu cameraman, shout out to you mzee. Tumekutenga hapa, Prince amejitambulisha.
Yeah.
Anaitwa nani mjomba?
Ah, naitwa Director J.
Director J.
Director J.
Masai, Masai shika kamera kwanza.
Kwa jina.
Director J.